Mkono kwa baadhi ya mashabiki wa Young Africans hivi sasa hali sio nzuri. Aliyekuwa shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Nabii Meja akahamia Young Africans, hivi sasa hawamuhitaji kule, wanamtimua, wanasema arudi katika timu yake.
Kwangu mimi naungana nao. Kwangu mimi naungana nao, na hata kama ukiangalia masuala ya Nabii Meja wamemchelewesha. Hakuna mtu ambaye anaweza kuhama timu na miaka 40. Mtu huyo hayupo. Kwa hiyo kwangu mimi nawapongeza mashabiki wa Yanga, kila mtu apambane katika klabu yake. Umeelewa sio vizuri? Wewe huwezi kutoka huku ukaenda Yanga ukasema eti mimi nimetoka nimehama Simba nimehamia Yanga. Hamna mtu kama huyo una miaka 40.
Mbona Manara alihama?
Nani?
Manara
Manara hajahama. Yule Manara pale kafuata hela, tunakuongeza tu mafans wake katika peji yake. Ndio maana hata Manara ukiangalia kabla ya Simba na kwenda Yanga, fans wamefanyaje? Wameongezeka. Yaani wale pale si entertainment tunasema wapo kwa ajili ya kuangalia nini? Wanasema sasa hivi wana Kiswahili cha sasampa.
Sasampa.
Manara sasa hivi wapo kwa ajili ya kuangalia sasampa. Lakini kwa Nabii Meja wamemchelewesha. Na ndio maana hata hizi mechi mbili hizi hapa, umeona hizi? Hizi mechi mbili hizi, Yanga hizi, Yanga kapasuka. Ile mechi ya mashabiki, mechi ya nini, mechi ya wanawake.
Ya wanawake.
Yaani Santemu kuna baadhi ya watu unawakumbatia, kumbe Santemu anakuwa virusi. Umeelewa sio vizuri? Yaani wewe huyu mtu unaweza kuona mtu yuko sawa. Labda kweli anakuonesha kweli kaama, lakini bado ana mapenzi na timu yake. Yaani wewe hata mwanamke ukizaa naye, umekuja umezaa naye, umeachana naye, au sio bwana? Hawezi akakupigia eti wewe akakupigia simu kaambia wewe niachana mimi bwana. Lazima utampokelea, ni kama mzazi mwenzako. Na ndio maana sisi tuna kauli tunasema watalaka hawaachani. Yaani watalaka hawaachani.
Hawaachani.
Kwa hiyo kama sasa Nabii Meja wa Masimba ni uongo. Yule kwanza wamemchelewesha. Kwanza yule anatakiwa sasa hivi yule wamtoe na bakola ili wajue kama wale hawana masiara. Yule si aje tu atuchezee chezee kwetu tu, kwa tuchezee chezee sisi akina Mchome, lakini sio wale. Wale bwana wanaga masiara. Mimi kwanza wale nawaheshimu wale. Wale yani wale njia pekee. Wewe usimuone engineer aliyofanya yale yote yale. Kumfunga Simba mara 6, kuchukua ubingwa mara 4, kufanya kila kitu, usajili bora, au sio bwana? Lakini yule wewe ngoja siku achukuliwe na Simba mechi hizo. Yule akai pale. Wale hawataki masiara. Yaani wale ndio wanakuambia kabisa.
Kwa unamshauri nini sasa ndugu yako Meja kama wewe unawafahamu wale?
Arudi nyumbani, nyumbani kumenoga sasa hivi. Je, Ruto anatoa jezi mzuri na yule sasa hivi kama sasa hivi mashallah kidogo mwili umeongezeka, akivaa jezi ya Simba itampendeza na Mungu kama akijalia mimi nitampa na mke mwingine. Yani aongeze mke.
Nabii Meja rudi Simba utampa na mke.
Nitampa na mke. Mimi wanawake wako wengi ambao wanahitaji ndoa, arudi nyumbani. Yanga anafuata nini kule bwana? Yeye kama kule kashaenda kashakipata. Na misikia akapiga si milioni 10.
Milioni 8 wanasema.
Milioni 8. Nampongeza, sikana kuchukua hela. Kwa sababu zile hela za Yanga za Simba sio kula wao tu viongozi. Kwa hiyo mwenyewe pia Nabii Meja nampongeza, ametumia fursa. Lakini kashakipata alichokitaka na kashapata milioni 8. Anapata kiwanja. Umeelewa eh? Hiyo hela yake aliyoipata aende sio msa wapi huko Chanika au Mbezi ndani huko, akanunue kiwanja chake cha milioni zake 4, apeleke tofali zake 2000, inabaki milioni 3, anamtafutia mtu anampandishia mpaka kwenye linta pale. Shughuli imeisha.
Mke anapata kwa mkono.
Kwani wao wametaka wenyewe kumpokea yule? Sasa mwenyewe mnalalamika nini? Yaani wewe unajua kabisa huyu mtu kawa Simba miaka labda tokea azaliwa na miaka 40, wewe unakuja kumpokea unataka nini? Kwani unajua mpaka leo vita ya Ukraine na Russia haishi kwa sababu gani?
Na Palestina.
Ile pale ilikuwa kinchi kimoja, lakini yule sasa hivi kajigawa, ndio ile matatizo kila siku. Kwa hiyo mimi nawapongeza hao mashabiki wa Yanga, influencer wa Yanga kwa kumfukuza Nabii Meja. Mimi huwa nawapongeza kabisa. Labda tu kama kuna swali lingine la timu ya taifa niulize.
Lakini kwa Meja
Mimi nawapongeza mashabiki wa Yanga.
arudi nyumbani.
Walicho arudi nyumbani, Simba sasa hivi kumenoga, arudi nyumbani ashangilie Simba yetu. Na mimi kama mimi akirudi nyumbani, mimi nitajua jinsi gani ya kumsupport Nabii Meja. Hata kama akiwa anataka chochote, mimi niko lazi kumpa chochote. Arudi nyumbani kwetu. Kule sio kwetu,
Wanasema kule njaa imempeleka.
kule ni ugaibuni sahihi, lakini kashapata. Wewe ndio umeenda una njaa, kwa sababu siku zote mwenye njaa siku zote yani asikii. Kwa hiyo kweli yule kweli alikuwa na njaa, kashapata. Kwa hiyo kishapata wewe unataka kufanyaje? Kwa sababu hata sisi wanadamu wa kawaida, wengine sasa hivi hawaswali, hawafanyi ibada kwa sababu nini? Maisha. Lakini Mungu hajasema hivyo. Lakini ukishapata unaswali. Ndio maana hata sasa hivi ukiangalia watu ambao wanafanya sana ibada ni watu ambao walionacho. Yule kashapata, unataka nini tena? Toka kule njoo huku.
Leo timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, inacheza.
Ndio.
Unaenda kuona mchezo namna gani hasa kutazama mpaka hivi sasa katika kundi letu tuna alama 1.
Password ya timu ya taifa wanayo serikali. Hii ndo password ya timu ya taifa. Na ndio maana ukiangalia uchezaji mpira wote duniani, hakuna mtoto tajiri anacheza mpira. Yaani si umeelewa vizuri? Ukitaka suluhisho Tanzania si tuende kwenye nyanja zote, serikali wabadilishe lugha.
Kwani mpira ni lugha?
Wewe hujanielewa. Mimi wewe huwezi kunielewa. Ila mtu yote ambaye anaongea Kifaransa, mtu yote ambaye anaongea Kiingereza anakuwa jasiri.
Anajiamini. Yaani sio umeelewa vizuri. Yaani unaona kabisa si wewe mimi labda nikwambie kitu kimoja. Umeona yule Samatta? Umeona yule Samatta? Sikakaa sana kacheza sana mpira nje. Hasa ule mwangalie jinsi ambavyo anavotoa pasi, alafu kama mwangalie Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni vitu vili tofauti. Umeelewa zo vizuri? Serikali ibadilishe mtaala wa elimu. Mtu mwenyewe akitaka kumpeleka mtoto wake private ampeleke, na mtu akitaka kuja huku katika shule zetu za kata hizi ampeleke, lakini lugha inatakiwa ianzie chini kuanzia la kwanza mpaka chuo kikuu Kiingereza. Kwani watoto wao wamesoma mule na mbona Viswahili wanaongea? Mtoto anapojua kuongea Kiingereza fasaha ana uwezo kuzamia huko. Mtoto anapozamia huko anachagua kitu gani cha kufanya. Umeelewa hizo vizuri? Lakini sasa hivi ukiangalia katika hii ligi yetu ya ndani hapa, ukitafuta wachezaji ambao wanajua kuongea Kiingereza fasaha, katika wachezaji 500 hata wawili hawafiki. Sio, mimi sitaki Kiingereza cha no yes. Mimi sikitaki. Nahitaji Kiingereza kama cha Mrisho Jakaya Kikwete. Nahitaji Kiingereza kama cha Wema Sepetu. Umeelewa sio vizuri? Mimi sitaki Kiingereza cha no yes. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo serikali wao wenyewe wanajua tatizo liko wapi. Tatizo
Mkono, twende taratibu. Wachezaji wetu akiwa anajua kuongea vizuri Kiingereza
wanatoka nje
watacheza mpira vizuri, ama Stars itapata mafanikio.
vibaya mno. Na mimi nakwambia siku ya serikali, yani siku ya serikali kubadilisha mtaala wa elimu ndio itakuwa suluhisho wa hii nchi. Umeelewa? Yaani serikali inatakiwa ibadilishe mtaala wa elimu, yani kuanzia la kwanza mpaka chuo. Au kama vipi? Kama tunataka sisi tusome Kiswahili, waanzie la kwanza mpaka darasa la 6 Kiingereza. Alafu kuanzia form 4, kuanzia form 1 mpaka chuo kikuu waweke Kiswahili. Ili sisi tuongee lugha kiufasaha. Mtoto wote ambaye anajua kuongea Kiingereza na Kifaransa, huyo mtoto anakuwa na ujasiri. Na wachezaji na sisi wa Tanzania wengi, au sio bwana? Sisi Tanzania tuko wengi. Na ndio maana hata sisi ukaenda Dubai wa Tanzania wako wengi, ukaenda si wapi Tanzania wako wengi. La sasa hivi utaenda wewe utaenda wapi? Agwe miango vili, wewe unaongea Kiluguru inakuwaje? Wewe sasa hivi ukijua kuongea Kiingereza, kwanza moja utafanya biashara, utabadilishana na watu mawazo, utakutana na watu na nchi mbalimbali, utatembea ni kila sehemu. Kwa hiyo unapojua kuongea Kiingereza, hata pia katika mazingira ya utafutaji kwako pia anakuwa rahisi. Huyu mchawi wa kila kitu, sio masuala ya ngumi, sio mabonde yetu afanye vizuri, sio masuala sio ya riadha, sio masuala ya nini, sio masuala hii lugha inatuchanganya.
Shukrani sana.
Umeelewa sio vizuri? Issue sio kutoa sio milioni 10, issue sio kutoa sio milioni 100, wabadilishe mtaala wa elimu. Alafu wewe niambie ndani ya miaka 15, kwa sababu wanaocheza mpira wengi maskini. Wanaocheza ngumi wengi maskini, hakuna mtoto wa tajiri anacheza mpira ni wala ngumi hayupo. Umeelewa? Na watoto kina Bakhresa, watoto si wa nani, si watoto wa nani, hao watoto ukiwaangalia wanajua kuongea Kiswahili lakini shule hizi hawasomi. Sasa kwa nini inakuwaje? Umeelewa? Sio mimi kama ikilipu itawafikia mamlaka. Mimi ni Mtanzania wa hali ya chini kabisa. Lakini mimi naumia, mtoto wangu mimi namlipia karibuni milioni 2. Mimi mtoto wangu namlipia karibuni milioni 1, tena lenyewe mimi natoa kwa awamu 4 mpaka mimi sometimes sielewi. Yaani mimi kwangu mimi naenda nanunua Kiingereza. Kwa sababu ukiangalia mtihani ule kule wa private ndio mtihani wa serikali. Sasa kwa nini lugha isiwe moja? Kwa mimi nampeleka kule mwanangu, kule mimi naenda kununua lugha ujue. Afuatie elimu, kule mwanangu mimi naenda kununua lugha. Sasa mimi nauziwaje mimi lugha milioni 2? Hivi kwa nini serikali wasiajiri hawa walimu wa form 6 hawa wakatuajilia huku watufundisha watoto wetu Kiingereza vizuri kuanzia la kwanza hadi mpaka la 6. Miaka 6 mtoto anajua kuongea Kiingereza vizuri. Sasa wewe unabadilisha unakuja eti kuanzia form 1 mpaka form 4. Form 4 wenyewe sasa hivi wanamaliza form 4 maskini ya Mungu. Hata Kiingereza yenyewe hawajui. Yaani mbolula tu tupu kichwani.
Shukrani sana.
Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo mimi serikali fanyeni mpango jamani. Mimi nawaomba sana, badilisheni mtaala wa elimu. Iwe la kwanza mpaka la 7 au iwe la kwanza mpaka form 4 Kiingereza. Kuanzia form 5 mpaka chuo kikuu tufundishwe Kiswahili.
Shukrani.
Yaani si umeelewa vizuri? Matatizo si ya mpira, si ngumi, kila kitu kitaenda sawa. Kila kitu kitaenda kwa sababu kwanza Watanzania wengi watazamia. Mtoto wa tajiri hawezi kucheza mpira. Umeelewa sio vizuri? Na huko kote unapokwenda Kiswahili huko utakifanyi kazi. Sisi hapa tunaongopewa tu. Wewe sio mzalendo. Watoto wao mbona wanajua kuongea Kiingereza hao, kwani hawa sio wazalendo? Watoto wao wanajua kuongea Kiingereza na shule za kata hawajasoma. Je, hawa sio wazalendo? Umeelewa sio vizuri? Lakini mzalendo, mimi mwenyewe ni mzalendo, napenda sana nchi yangu. Mimi kila siku nabishana na watu. Mimi nasema sasa hivi Tanzania nipo kama vile Marekani. Yaani mimi Tanzania mimi siwezi kunishika kwa kitu chochote. So mimi jinsi nilivyozaliwa, nilipo na ninapokwenda tofauti. Mimi sasa hivi naweza kununua kapelo 100,000, nanunua kapelo 70,000, nanunua labda ya 100,000. Umeona kitu ambacho anaweza akaishi raia wa Tanzania kuishi Marekani. Mimi naishi Tanzania. Umeelewa sio vizuri? Mimi naipenda nchi yangu. Umeelewa sio? Lakini tatizo lugha. Watu badilishie lugha. Hii lugha ya Kiswahili inatusumbua, inatuchanganya. Umeelewa sio vizuri? Kwa sababu kama wao kweli tatizo
Si ndio lugha yetu lakini ya taifa.
Huja nielewa. Watoto wao mbona huko hawasomi na pia wanaongea, wanaweza kuongea Kiswahili?
Watoto wao huko katika shule za kata hizi hawasomi. Umeelewa sio vizuri? Lakini Kiswahili wanajua kuongea. Yaani wanajua kuongea Kiingereza na Kiswahili. Umeelewa sio?
Mwanao wewe.
Mwanangu mimi hajua kuongea Kiingereza kishafika form 6. Hasa kama akafika, hasa kama hajafika. Wewe unazalisha kitu gani hapa? Watu badilishie lugha, masuala ya mipira sisi tutafanya vizuri, kila kitu tutafanya vizuri, si lugha ndio inatuchanganya. Hawa wachezaji wa ligi kuu wote sasa hivi kumwambia sitoka hapa kacheze mpira South Africa hawezi kwenda kwa sababu kwanza sio jasiri. Mtu wote anaongea Kiingereza ni jasiri. Mimi nimeishia hapo leo.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.